Timu kubwa ya Tanzania tayari imewasili baada ya kutokea huko Dubai. Kocha Robertinho ameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya Mbeya City. Kwa upande wa klabu ya Simba, nao pia wanakwambia ni mechi ambayo wanahitaji ushindi mkubwa, hasa pia kwa dharau ambazo walizionyesha kwenye dimba la Sokoine kwenye sare ya kufungana goli 1-1. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuangazie orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya Mbeya City. Kwa upande wa mwalimu Robertinho, kwa upande wa magolikipa amemweka Aishi Manula. Aishi Manula tunafahamu pia moja mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Simba, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza mara zote. Lakini pia kwenye eneo hilo la golikipa hatakuwa peke yake, atakuwepo Beno Kakolanya. Tunafahamu pia kwa upande wa Beno Kakolanya amekuwa na wakati mzuri ndani ya kikosi hicho cha Simba, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza mara zote. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba, kwa upande wa golikipa wamekamilika kweli kweli. Orodha ya mabeki ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho, yupo Shomari Kapombe. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake siku zote, ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Wakati huo pia Mohamed Hussein Zimbwe JR kama kawaida, kocha Robertinho amemuona kwenye mechi za kirafiki, ameona ni beki kweli kweli, hivyo kama kawaida anaendelea kumpa nafasi kwenye kikosi. Wakati huo pia Gadiel Michael Mbaga naye kama kawaida anaendelea kuhusika ndani ya kikosi ndani ya klabu ya Simba. Wakati huo pia mabeki wa katikati yupo Joash Onyango. Tunafahamu pia ubora wa Joash Onyango mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa kwenye eneo la ulinzi. Mohamed Ouattara naye pia kuelekea mchezo hapo kesho dhidi ya Mbeya City, naye kama kawaida atakuwepo. Wakati huo pia kwenye orodha hiyo Kennedy Juma naye pia atakuwepo. Na hiyo ndio orodha ya mabeki watakaohusika kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya Mbeya City. Upande wa viungo wa katikati yupo Erasto Edward Nyoni amewekwa kwenye orodha. Wakati huo pia Jonas Gerard Mkude naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Sadio Kanouté kama kawaida naye pia atahusika moja kwa moja kuelekea mchezo huo dhidi ya Mbeya City. Wakati huo pia tunaona Mzamiru Yassin naye kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Wakati huo pia viungo wa juu Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mwenye ubora wake, mwenye timu yake, kama kawaida ataendelea kuhusika. Wakati huo Saido Ntibazonkiza naye pia kama kawaida atakuwepo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kuelekea mchezo hapo kesho. Wakati huo pia upande wa mawinga yupo Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu. Wakati huo pia Kibu Dennis naye amewekwa kwenye orodha na kocha Robertinho. Unajua Kibu Dennis na Robertinho alipenda namna ambavyo Kibu Dennis alikuwa akicheza, hivyo naye yupo. Wakati huo pia Jimson Mwinuke naye pia kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Upande wa washambuliaji Habibu Kyombo atahusika moja kwa moja kwenye mchezo lakini pia kwenye orodha hiyo hiyo John Raphael Bocco kuelekea mchezo hapo kesho dhidi ya Mbeya City naye pia atakuwepo kwenye orodha. Wakati huo pia Jean Baleke amewekwa naye kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watahusika kuelekea mchezo hapo kesho. Unadhani Simba wataondoka na ushindi mbele ya Mbeya City au mambo yanaweza kutokea kama yaliyotokea Mbeya? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media.
Subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.